Siku moja mke wa kwanza aliwasikia mawifi zake wakizungumziana mawifi kwa kama mawifi, japo yeye alikuwa yumo kandoni mwao, akiwasikia wakisema kwamba basi fulani, yani mumewe, kutoka aoe, ha jamani, kila akiombwa akitakiwa jambo hana, hawezi, hapatikani. Hili likamstaajabisha sana mke wa kwanza, na yeye mke akusita, akawa ni mwenye kuuliza mawifi zake, kwani vipi, kwani ameoa? Mawifi zake wakashangaa, kwani hakukutaarifu? Akasema ndiyo, hajanitaarifu. Akamwambia ameoa, hata sasa hii ni kipindi cha muda fulani. Hilo akawa ni mwenye kushtuka. Basi mshtuko akaanguka, wakapiga mayowe. Basi ukaja usafiri ukawa namkimbiza hospitalini, hata hajafika hospitalini tayari inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ameshakata roho. Kuwa mke kwa siri, kati ya ndoa 10, ndoa 9 huwa hazidumu, zinasambaratika, zinaharibika. Ni nadra sana kwa ndoa kusimama ya namna hii, na hiyo moja kwamba ipo, basi ikikosa mashiko huwa haina matunda mazuri, huwa ni taharuki, huwa ni sintofahamu, huwa ni dhiki, huwa ni unyonge, huwa ni upweke. Hivyo basi ni bora zaidi, kwa sababu kuoa mke zaidi ya mmoja kunahitaji uadilifu, adala. Na ili upate uadilifu ni lazima ugawanye masiku, ni lazima ugawanye nafasi, lazima ugawanye fursa, lazima wote wawe wanafahamu, ili ipate kukurahisishia wewe kwenye kuwalelea wake zako. Lakini kuwa mke wa kwanza uko sawa, lakini mke wa pili akikupigia simu baadhi ya maeneo ushiki, akikuhitaji baadhi ya masaa upatikani. Kwa mke wa kwanza uko siku zote, kwa mke wa pili unakwenda baadhi ya masaa, tena kwa wiki uenda mara moja masaa peke yake. Hii huwezi, inakuwa haiwezekani kutimiza uadilifu. Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatueleza athari za mume aliyeoa mke zaidi ya mmoja na akakosa uadilifu. Katika hadithi ambapo Abu Huraira Allahu anhu ardha kainukuu asema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kanat lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawm alqiyamati wa shikkuhu mailun, ambaye anayekuwa na wake wawili akaegemea kwa mke mmoja, basi atakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa ubavu wake ni wenye kupinda au ni wenye kuinama.